Yes.
Baba,
Una shida gani?
sina tatizo lolote.
Mimi ni baba yako. Kama ulivyoniita baba, mimi ni baba yako. Nakujua vilivyo. Nakujua uzuri. Kuna kitu ndani yako unanificha. Kuangalia si wa kawaida. Sasa niambie, shida nini?
Wallahi wa billahi baba, mimi sina shida yoyote. Ila tu nawaza Mungu wangu akija kunichukua, nitakuja kumweleza nini? Naogopa.
Hivi Mama Shanto una nini? Maana kuna muda anakuwa najiuliza, mbona sielewi. Ni Mama Shanto huyu au ni Mama Shanto mwingine? Mbona unakuwa na akili za kijinga? Maana saa akili zako zimekuwa kama mbuzi. Maana mbuzi anakula hapo hapo, anasahau hapo hapo na anakunya hapo hapo. Akitoka hapo hana hata moja. Ndio umekuwa kama wewe. Nimekuacha katika hekalu langu nikiwa najua nyumba yangu mimi iko salama, lakini leo umechukua maamuzi tofauti. Hivi una akili gani? Basi ungeniambia bana, mimi naondoka. Nipigie basi hata WhatsApp call, kwa sababu kule nje ya nchi simu za kawaida zingii. Mimi ningemtafuta mtu, ningemweka katika hekalu langu, kuliko tu unatembea ovyo ovyo tu ndio unawahi mabodaboda wako, sio? Maana sasa hivi unatembea na mabodaboda utanuka moshi wewe.
Kuna njia ndogo sana. Mwenyezi Mungu yeye anataka, ana mambo yake madogo sana. Ana vitu vingi. Kwake kubwa Mwenyezi Mungu, kwanza umshukuru. La pili uwe na hofu naye. La tatu ufanye ibada. Kuswali ni kitu cha lazima. Tena sala zote. Mpaka visimamo vya usiku. Suna zote. Kwenda kuiji Maka kunategemea na uwezo. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, somo hadi ndio vitu vya kawaida, kutoa zaka, kusoma sana Qur'ani. Qur'ani ni dawa kubwa. Qur'ani ni tiba. Qur'ani inaposomwa katika nyumba inasoma Qur'ani tukufu, basi hata mapepo mashetani hayaingii. Hivyo tu Mwenyezi Mungu anapokea vitu mara moja hidayah ya mtu. Unajua nyinyi wanawake pepo yenu ni njia nyeupe sana, kwa sababu wanawake mna mambo mengi sana. Ndio maana hadithi nyingi mmewekewa wanawake.
Yote tisa. Mwanangu Shanto yuko wapi? Maana nimemisi. Nataka nimuone mwanangu.
Hivi unajua kwamba mimi sio mlinzi wa nyumba yako? Sikufuata nyumba yako, sijafuata kitu chochote ambacho kipo kwenye nyumba yako. Nilikufuata wewe hapa. Niliyekufuata umesafiri, mimi nibaki na nani?
Wanasema kichwa kisichokuwa na akili ni mzigo kwa shingo. Hivi unataka kuniambia wanawake wote wanaoishi ndani ya majumba yao kuna waume zao? Kwa unataka kuniambia mwanaume akipata safari tu basi na mwanamke naye anaondoka? Mwanamke anachukua mtoto anapeleka ovyo ovyo.
Nimemsafirisha mkoani.
Mwanangu Shanto yuko mkoani kwa idhini ya nani?
Mna pepo kubwa sana, kwa sababu nyinyi ni mama, nyinyi ndio mlomzaa Mtume. Wewe una nafasi vyeo vingi, una nafasi ya mama, una nafasi ya bibi, una nafasi ya mke. Ni cheo kikubwa, ni utukufu. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Bi Aisha radhiallahu anha, Bi Mariam. Kwa hiyo mna vyeo vingi sana, lakini kila nikikutizama mwanangu, naona si wa kawaida, kama mtu una kitu ambacho kimejificha utaki kukiweka wazi.
Hapana baba, hivyo vyote navifanya, lakini nahisi kama bado namkosea Mungu.
Hilo hauna haja kuogopa. Wewe kikubwa tu fanya ibada. Matokeo kwa Mwenyezi Mungu yatakuja tu, majibu yatakuja. Mwenyezi Mungu amwachi mtu hivi hivi. Yeye ndio subhanallah iza wajalla.
Haya, leo umeshafanya ibada.
Ndiyo baba, nimeshasali.
Mwenyezi Mungu atakuchagulia mume ambaye kaimu yako, mwanaume mwenye riziki, mwanamume mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo wewe hilo usikushughulishe, wewe sali tu, endelee kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Anaenda kufanya shughuli zake. Na Jasmine,
Nijibu, kwa idhini ya nani? Unajua unanitafuta mwanamke. Anafanya nini kule? Satenda kula majani kule kama mbuzi.
Mume wangu, wewe mbona una maneno ya ajabu sana wewe?
Yepi?
Kwa hiyo ina maana waliokuwa mkoani sio binadamu, ila Shanto ndo binadamu. Bibi yake amemhitaji, sasa naanzaje kumkataza?
Ndiyo mama, ni mwanao, sijakataa. Si ndio? Lakini kwa mazingira gani? Bibi yake kweli ni bibi yake kamzaa mama yake, lakini lile soko lenu. Unaukoo naye yule mtoto? Huyo bibi yake anayekaa naye, anakuwa naye. Lile koo langu mimi ndo napanga na protect kwamba mwanangu akae wapi.
Nilishawaambia tokea mwanzo, yeye ndio mwanaume wangu na ndio mwanaume aliyebeba nafasi kubwa kwenye moyo wangu. Mnataka kuniambia nini? Mnataka kuniambia nini?
Unakiona unachokizungumza wewe? Eh? Au tu umejitazama wewe mwenyewe jinsi ulivyo, au ukatazama mandhari ya sebule yako au thamani ya vitu vyako humu ndani, na wewe mwanaume mnalingana kweli unavyoona?
Kwa hiyo mimi sina akili kukuzalia yule mtoto, si ndio?
Mwanangu nimemratibu katika aje kuwa msaada wa maisha yangu baadaye. Mwanangu aje kuwa mimi. Sitaki mwanangu aje kuwa kama na akili zako wewe. Sikiliza, utazidi kunichafua hapa. Namtaka mwanangu, nakupa wiki moja. Mwanangu awe mikononi mwangu. Sio, unanielewa?
Mume wangu, kwa hiyo unaniachaje sasa?
Kuhusu nini?
Sasa mtoto sipo mkoani. Mimi sina nauli ya kumrudisha na wewe unataka mtoto wako arudi. Mimi namrudisha vipi?
Huna hela? Nimekuwekea pesa ngapi mara ni kwenye benki? Mara ngapi? Mara ngapi naweka pesa kwenye benki? Unataka kuniambia kuna oda unaonga mabodaboda sio? Sasa nenda kawaambie mabodaboda wakupe pesa ukamchukue mwanangu.
Lakini ni mtoto wako wewe, sio mtoto wao watu.
Hakuna. Wewe si umeshachagua mabodaboda? Nenda kale petroli huko. Ingia kwenye madizeli utashiba. Pesa yangu hakuna pesa ya mchezo.
Lakini ni kweli, jitafakari vizuri kabla hujasimama kwenye msimamo wako. Hii inaitwa kutuzalilisha, unatuzalilisha.
Nawadhalilisha nyinyi? Nawadhalilisha au najidhalilisha mwenyewe? Hii ni sawa na nzi kufia kwenye kidonda. Hata sijali.
Ama kweli hii ndio inaitwa kupata kwa mwezi, na sisi hatutokaa bila kukuombea dua. Tutakuombea ili jua limwache mwezi.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Mnaweza mkatoka. Tokeni!
Hivi uko sawa wewe? Kwa sababu una siku tatu hapa nyumbani hujakanyaga. Yaani hujatia miguu yako kabisa. Hujui nakula nini, navaa nini, naishi vipi, wewe huna habari wala nini. Alafu leo hii unakuja unasema mke wangu, mpenzi wangu, mimi kitu gani? Nini sasa? Shida nini?
Mpenzi, nafikiri unaelewa ni sababu gani anifanya mimi nisije hapa. Mimi sije hapa kwa sababu ya mdogo wako. Mdogo wako ananidharau mimi. Kwa hiyo sasa nikaja kujidhalilisha. Unafahamu mtaani jinsi ninavyoheshimika mimi. Kwa nini nije nijidhalilishe? Kwa hiyo kama unahitaji matumizi ya aina yoyote, pa kuyapata unapafahamu. Njoo mgunini kwangu, njoo geto, na unafahamu kabisa muda wowote saa yoyote ruksa kuingia getoni kwangu.
Kwa hiyo, yani pamoja na mwili wote uliokuwa nao na unamuogopa Bogota tena. Mwezi mkubwa mzima wewe. Bonge la mwili hili, Bogota. Bogota unakamata unapiga unatupia bondeni. Lakini kukaa kusema eti mimi namuogopa Bogota ndio maana siji nyumbani kwako, hiyo mimi sitaki kuisikia.
Nimekuletea waini yako hiyo.
Kama unavyonijua dada.
Maana muda kidogo sijakuona dadangu, umenikimbia kabisa.
Wewe ni wapi?
Ai, waini hii ni mpya kabisa, imetoka Uturuki.
Nzuri sana.
Vipi lakini uko wazima?
Hans, wazima kabisa.
Ndio.
Sijui wewe.
Ah, utashukuru Mungu naishi vizuri kabisa.
Hansi, mara ya mwisho kwenda kuona wazee ni lini?
Naam. Ah, kikweli na muda sijakwenda. Acha tu. Sasa hivi nilipanga mpaka hata wiki moja tukawatembelea nyumbani.
Hansi.
Naam dada.
Unajua dada yako na mambo mengi sana. Ila wewe ukipata muda, hebu wewe unaenda kuangalia.
Sawa.
Ila hilo mimi halijanileta. Vipi kuhusu kazi?
Dada, mimi kazi nafanya vizuri kabisa, naendelea vizuri kabisa. Haina shida.
Hansi ndugu wangu, unajua mimi napambana sana. Na hujui dada yako anapitia mambo gani kupambana wewe. Tuishi maisha mazuri. Na naona kama unachezea kazi Hansi.
Kivipi tena sikuelewa kidogo.
Yaani unaendekeza mapenzi kuliko kazi ile mdogo wangu.
Unamwogopa Bogota wewe? Vipi bwana wewe?
Labda nikwambie shemeji. Labda nikwambie mpenzi. Sio kwamba namuogopa Bogota. Nacholinda ni brand yangu mimi. Yaani leo mimi nikajizalilishe na katoka dogo kale kweli? Hapana. Kama unahitaji mahitaji kutoka kwangu mimi, kama nilivyokuelekeza awali, siwezi kutengua kauli yangu. Njoo mgundini kwangu, njoo geto. Muda wowote, saa yoyote, huduma utapata. Siwezi kuja kujizalilisha.
Wewe mimi naona hujanielewa. Yaani hapa unavyoniona, mimi sikanyage kwenda sehemu ya aina yoyote. Siji kwako wala siendi sehemu yoyote. Ila nakutaka wewe hapo ulipo tuondoke zetu ndani. Toka unakotoka huko, tembea unakotembea. Hakikisha nyumba hii unafika. Huyu Bogota achana naye kabisa, nakutaka kwenye nyumba hii, mengine siyataki. Nadhani umenielewa.
Nisikize basi kwanza.
Sitaki.
Anyway,
Tumeshaelewana hapo. Kwanza nimesahau hela kutumia. Nimesahau, sija nikaondoka hapa sina hela. Mimi sina hela, naomba hela.
nisikilize basi kwanza. Tatizo hutaki kunisikiliza mimi.
Wewe vipi bwana?
Nimekuambia sikuja kwa niaba yako. Nilikuwa napita na safari zangu, nikapita kukusalimia.
Wewe asikia nikwambie, wewe nenda kama unaenda. Chakaji.
Dada bwana, mimi najituma kwenye kazi na changamka, nafanya kazi mwanzo mwisho. Mbona siko hivyo mimi?
Unajua Hansi mdogo wangu, mpaka nakuja kukuuliza, sio kama mimi nimechanganyikiwa dada yako, hapana. Ila nimeamua kuja kukwambia ili ujifunze, ili uendelee kuikumbatia ile kazi. Mdogo wangu, leo hii wewe unang'aa, leo hii unapendeza. Ndio maana wanawake wanakuona umependeza, unang'aa na kutaka kitu kutoka kwako. Lakini kama unaifanyia vibaya ile kazi yangu, au wanawake watafaidika kitu gani? Usitake mdogo wangu nikajuta kwa ajili ndugu yangu, na usitake mimi nikapewa laana na wale wazee kuniambia nimemfukuza mdogo wangu katika ofisi yangu. Sipendi mdogo wangu.
Dada, mimi naona kabisa tunapoelekea huku kwamba mimi sasa kuna kila sababu ya kuona kwamba mimi mdogo wako sasa hivi unanionea wivu kwa sababu na maendeleo. Mimi najua tu wote ni wivu tu.
Hansi, shika adabu yako, alafu ujue kwamba unaongea na nani. Yaani mimi nikuonee wivu kwa hivi hivi, kwani nini hichi? Hii si takataka hii, hii na yenyewe furniture mdogo wangu. Kwa hiyo ina maana kwamba unachezea hela kwa kuwa unajua kabisa umeshajaza furniture. Hii furniture, acha kujidanganya mdogo wangu. Usiniletee porojo ambazo mimi sizi appreciate katika akili yangu. Tena nakuonya kwa mara ya mwisho. Utajua wanawake ni nini hii Dar es Salaam. Alafu utajua wanawake mwisho ni nini. Ukiwa huna pesa, hakuna mwanamke hapo. Pumbavu.